Nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 12,271 kati ya nafasi 12,280 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01. Chadema imeshinda nafasi 97 sawa na asilimia 0.79. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 11 sawa na asilimia 0.09. CUF imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. Aidha, vijiji 9 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya wagombea baada ya uteuzi. Nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa ni 4264 kati ya nafasi 4264 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 4213 sawa na asilimia 98.83. Chadema imeshinda nafasi 36 sawa na asilimia 0.84. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 9 sawa na asilimia 0.21. CUF imeshinda nafasi 4 sawa na asilimia 0.09 na Chauma imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.02. Aidha, katika mtaa mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga hakupatikana mshindi kwa sababu kura za wagombea wawili zilifungana. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji ni 63,849 kati ya nafasi 63,886 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 62,728 sawa na asilimia 98.26. Chadema imeshinda nafasi 853 sawa na asilimia 1.34. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 150 sawa na asilimia 0.23. CUF imeshinda nafasi 78 sawa na asilimia 0.12. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.02. UDP imeshinda nafasi 6 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.003 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.002. Aidha, vitongoji 37 havikufanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kati ya hivyo vitongoji 8 havikufanya uchaguzi kwa kuwa wagombea wake walifariki baada ya zoezi la uteuzi. Wagombea hao walitoka katika halmashauri za wilaya ya Kilwa wawili, Nanyumbu mmoja, Itilima mmoja, Ikungi mmoja, Manyoni mmoja, Uyui mmoja, Mbarali mmoja.